Watanzania wote naomba mtambue vyombo vya ulinzi na usalama ni mali yetu. Usikubali vichafuke ama vichafuliwe na mtu mmoja, watu wawili wenye chuki binafsi. Vyombo vya ulinzi na usalama havijapeleka watu kwenda kujifunza mafunzo ili kufanya uhalifu, na ndio maana tumekuwa mashahidi. Kama kuna watu ambao wamehusika kwenye uhalifu, vyombo majeshi mwenyewe yanawachukulia hatua za kisheria. Kuna mahakama za kijeshi wanapandishwa, tunaona, tunashuhudia, na kisha kwenye mahakama za kiraia tunaona. Sasa tukio ambalo lililotokea la utekaji kule ya Kiluvya la leo, kuna baadhi ya watu wapumbavu waliinuka na kuanza kutukana jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama, wakisema kwamba vimehusika na tukio la utekaji kwa Deo. Nikawaambia hapa, wale sio polisi, wale sio askari. Jana yake mlinizomea wengi wenu mko hapa. Kuna baadhi yenu mlinizomea na mkanitukana, wewe mchungaji wa mchongo, nabii utakuwa wewe. Leo ni zamu yangu. Kila jambo lina wakati na majira yake. Mlinizomea na mimi leo nawazomea. Kwa maana gani? Maneno yangu yamethibitika. Kamanda wa kanda maalum wa jeshi la polisi Jumanne Muliro ametangaza, amezungumza na vyombo vya habari kwa kukamatwa kwa wahusika waliohusika na jaribio la kumteka Deo. Tumeona vyombo vya habari vimetangaza hizo habari. Kwa Watanzania tunatakiwa tuvipe maua yake, tulipongeze jeshi la polisi kwa utendaji mkuu waliofanya. Watuhumiwa 8 wamekamatwa. Kuna watu mlinizomea hapa, mchungaji wa mchongo, na mimi nawasomea. Oh, neno langu limesimama. Neno langu kama mchungaji wa taifa limesimama. Niliyazungumza, niliwaeleza, jamani, msitumike, msifate mkumbo kushambulia vyombo vya ulinzi na usalama. Hii pia ni injili mzee, mbona inakuuma sana? Hii pia ni injili. Kwa nini umenituma wewe? Fanya ya kwako. Chana mimi. Hii ni injili pia. Maana ya injili habari njema, au sio? Maana ya injili sio okoka. Maana ya injili ni habari njema. Habari njema pamoja na hii, wahalifu wamekamatwa. Ni habari njema pia. Kwani nini brother? Endana mambo yako, mimi na mambo yangu. Jana kuja kuhubiri hapa. Kama kushoto na mimi nakaa kulia. Hatuingiliane. Kama unalingia niambie nikusaidie. Eti hubiri injili. Maana ya injili tafasiri habari njema. Na jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata wahalifu 8. Sio habari njema hiyo? Hebu acheni ulokola kishamba. Tuache mambo ya kijinga. Tuacheni mambo ya kipuuzi. Kwa tuna kila sababu kulipongeza jeshi la polisi. Limefanya kazi nzuri. Lazima tulipongeze. Watu wamekamatwa, wamedhibitika, wameonekana na taratibu za kupeleka mahakamani zinafanyika. Lazima tulipongeze. Msinipangie kufanya. Eti hubiri injili nini? Tafasiri ya injili ni habari njema. Ni mizuri kama nini miguu ile itangazayo habari njema. Kukwambia kwamba leo unabarikiwa kazini kwako ni nini? Habari njema, ndio injili hiyo. Kwamba dada wewe ni mshindi ni nini? Ni injili hiyo. Kwamba brother wewe una neema, wewe una neema, adui zako waende chini, ni injili hiyo. Tuacheni mambo ya hovyo. Naomba niwaambie, tuendelee kuheshimu vyombo vya ulinzi na usalama. Hili injili hii ni nini? Ole injili. Ole injili, ele injili, hii ni injili pia.
Kichaa huyo. Kichaa kinamsumbua.
Sasa ngoja niwasaidie.
Maandiko yanasema hivi, Mungu ni Mungu wa majeshi, ni Bwana vita. Hakuna andiko hata moja Mungu amejitambulisha kama Mungu wa wafanyabiashara, wa wachungaji, wa manabii, wa mitume na manabii. Hilo andiko alipo. Mungu amejitangaza yeye ni Mungu wa majeshi, ni Bwana vita. Kwa majeshi yote haya ni mali ya Bwana. Wewe ni mali ya nani? Ndio maana sisi tunajipendekeza kwa namna nyingine mbele za Mungu ili tuthibitishe Mungu. Lakini maandiko yanasema hivi, Mungu ni Mungu wa majeshi. Acha tupe sifa zao. Yaani ingekuwa isha ajabu ajabu angepongeza. Tungeamua kuombea wananchi angesema safi kabisa. Lazima tupongeze vyombo vya ulinzi na usalama, vimefanya kazi kubwa. Mzee, si ni sawa baba? Baba, tuko pamoja. Unaambia hubiri injili, hii ni nini? Injili sio Yesu anaokoa. Holikala baba. Hii ni injili kubwa. Maandiko yanasema tafuteni kwa amani na watu wote na wote takatifu. Ninawapongeza sana. Hongereni jeshi la polisi, kongole sana. Vyombo vya ulinzi na usalama, hongera sana. Mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Yesu abariki na Yesu ainue. Shalom, shalom.